Fikiria, watu wanatutafunia rasilimali zetu, wanatutafunia nchi yetu, lakini watu hao hao wanatuua. Watu hao wameamua kwenda kutukodia jeshi lije lituumize Watanzania kwa kuwalipa pesa ambazo ni kodi zetu sisi Watanzania. Ni unyama wa namna gani? Ha? Yaani kodi hizi tunalipa kwa ugumu wa maisha tulionao, tunapata shida, tunaishi kwa tabu, lakini kodi hizo hizo tunazozitoa kwa tabu kesho zinaenda kutumika kuja kutuua sisi wenyewe wa Tanzania. Ni wazi Samia ametudharau wa Tanzania, ni wazi Samia hana imani na jeshi lake la Tanzania na ameamua kulidharau jeshi letu wa Tanzania. Ni unyama sana, ni unyama mkubwa sana. Na kwa sababu hii basi, nipende kusema wazi kwamba Watanzania hatuhitaji maandamano, ila tunahitaji zaidi ya maandamano. Kufika tarehe 29, siku zimebaki chache sana. Tunapaswa kujitoa pasipo kujali umwagikaji wa damu ama kufa kwetu. Mungu atupe neema. Mungu atupe neema tufike tukiwa wazima wa afya. Tutakaofia siku hiyo, basi na Mungu ametuona na atatupokea, na tutakuwa tumefika katika haki. Lakini kwa watakaobaki, naombeni msivunjike moyo, komaeni na msichoke. Daini uhuru, hakikisheni mnatoa ufukuza wa mafisadi wote. Hakikisheni vizazi vyenu vinakuwa salama. Hakikisheni mnadai katiba. Hakikisheni Watanzania wanakuwa salama. Hakikisheni wanaotumika wote kutumiza Watanzania wanapotea kwenye uso huu wa dunia. Wameamua kufanya jambo la ajabu, kucheza na maisha yetu wa Tanzania. Yaani wanakula mali zetu, wanakula kodi zetu na bado wanakula na maisha yetu. Nini hichi? Ase wa Tanzania. Samia ameamua kutudharau. Samia ameamua kutudharau. Samia ametudharau wa Tanzania. Samia amedharau jeshi lake. Samia amedharau jeshi letu wa Tanzania. Kwa nini ninazungumza hivi? Ninazungumza hivi kwa sababu kitendo cha Samia kwenda Uganda na kukodi wanajeshi ni dharau wazi. Ni dharau. Ameonyesha dhahiri kwamba ni dharau. Sasa tukiwa kama Watanzania na jeshi letu likitazama haya, kwa nini tunakubali fedheha ya namna hii? Samia amekwenda kukodi watu wa nje, watu zaidi ya 500, anakwenda kuwalipa pesa ambazo ni kodi zetu sisi wenyewe wa Tanzania. Anakwenda kuwashonea sare za jeshi la polisi kwa kodi zetu sisi wa Tanzania. Watu hawa wanakwenda kutumia pesa zetu sisi wenyewe, kodi zetu sisi wenyewe na kutuumiza sisi wenyewe. Yaani kodi zetu tunawalipa watu ili watuumize sisi wenyewe. Sijui mnaelewa? Sasa kwa haraka haraka haya ambayo yanaendelea, ninaweza nikasema kwamba Watanzania hatuhitaji maandamano, ila tunahitaji zaidi ya maandamano. Hatuhitaji maandamano, ila tunahitaji zaidi ya maandamano. Pasipo kujali umwagikaji wa damu, pasipo kujali kufa kwetu. Tunapaswa kujitoa jihadi kwa ajili ya nchi yetu. Tunatakiwa kuitetea nchi yetu. Haya mambo yamekuwa ni hatari sana.
Yanafikirisha sana. Wamechukuliwa watu na wamepewa namba fake fake tu watambulike kama ni Watanzania, na vyeo wamepewa, kumbe ni mamluki ambao wapo kutumika kutuumiza sisi wenyewe, na huku wakiwa wamelipwa kodi zetu sisi wenyewe, kodi ambazo tunazichanga kwa maumivu, leo wanaenda kupewa washenzi ambao bado wana hizo kodi wanapewa waje watumize sisi wenyewe. Hili linawezekana vipi? Limewezekana kwa sababu Samia hana uzalendo na nchi yake. Samia hana upendo na wananchi wake. Samia ni mroho, Samia ni binafsi. Naweza nikasema ni shetani, ni ibilisi. Huwezi kuwa na moyo wa design. Unaua watu wako, unawakodia watu waje wawaue. Nini hichi mnafanya? Kufa ni jambo la kila mwanadamu. Kila kiumbe yoyote aliye hai, aliyeumbwa na Mungu, ana siku ya kufa. Hatupaswi kuogopa kufa. Unaweza usife leo, lakini ukafa kesho. Utakufa kwa malaria, utakufa kwa bodaboda, lakini kifo ni kifo tu, lazima kitatokea, hakiepukiki. Lakini inapendeza zaidi na ni jambo la maana zaidi ukifia kwenye haki, hasa ya kutetea taifa na vizazi vilivyo vingi. Tuna kila sababu ya kupambana, tuna kila sababu ya kumfukuza Samia. Ameamua kutudhalilisha, ameamua kutudhalilisha. Watanzania, tarehe 29 zimebaki siku chache sana. Naombeni tutokeni kwa wingi, tukafanye maamuzi ya busara kwa faida nzuri ya vizazi vyetu na taifa letu. Tusiogope kufa.
Lengo la Samia kwenda kuchukua jeshi Uganda ni kwamba baada ya kuona jeshi la Tanzania JW limemsaliti, ni baada ya kuona kwamba jeshi la Tanzania JW linasapoti wananchi, yani linasapoti raia. Kwa hiyo Samia akajiona kabisa kwamba yeye hana jeshi, kwa hiyo ndio maana akaenda kukodisha jeshi Uganda na Kenya. Lengo ni nini? Hapo ndo kwenye point. Lengo lake ni kwamba ile siku tarehe 29 tukitoka tu kuandamana tuvamiwe na wanajeshi tupigwe. Kwa hiyo sasa sisi tutashangaa, mbona tutashangaa kuona mbona jeshi leo linatupiga na jeshi lilikuwa linatusapoti, kumbe lile jeshi sio jeshi la Tanzania, ni jeshi kutoka Uganda. Ila sasa wanajeshi wetu sisi wa Tanzania, wanajeshi wa JW wamesema kwamba tusiwe na wasiwasi, wale wanajeshi wa Uganda waliokuja hawatafanya kitu chochote. Umeona? Na yaani na kwamba wakileta ubishi watarudi kwao Uganda, hawana miguu wala mikono. Umeona? Kwa hiyo jeshi la Tanzania limetuambia kwamba sisi tukiamshe, yani tutoke nje hiyo siku, tutakuwa pamoja wote. Tutoke nje tufanye maandamano, jeshi litakuwa linatusapoti sisi na hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kutuzuia. Hiyo ndo kauli kutoka jeshini imeongea hivyo. Tunatumiwa sana meseji kutoka serikalini, tunapigiwa simu, tunatoa habari. Ona, siwezi nikawataja majina watu ambao wanatuletea mahabari. Kwa hiyo hiyo ndo habari iko hivyo, kwamba tufanye maandamano hiyo siku, tutoke nje, jeshi liko pamoja na sisi. Tusiogope hao wanajeshi wa Samia alioenda kuwakodisha huko Uganda na Kenya. Tusiwaogope kwamba hawatafanya kitu chochote. Ndio iko hivyo jamani. Tarehe 29 tunatoka wote nje.
Watanzania wote tushakujua, mpaka watoto wadogo wanakujua kwamba Mama Samia huna imani na Watanzania, huwatakii mema Watanzania. Wewe unaangalia maslahi yako binafsi.
Yaani hizi siku zilizobaki tukielekea kwenye uchaguzi ndio ulikuwa muda wa kuwaachia wapinzani. Ukiwaachia wapinzani Unapunguza pressure kwa wananchi na tension. Lakini ukiwakamata wapinzani sasa hivi tension ni kubwa, kwa sababu ukikamata watu wanaona na watu wanaona kwamba umeogopa. Kwa hiyo bora tungewaachia wapinzani hawa, bora tunataka tujiletee matatizo sisi wenyewe.
Watu wangu, wanachofanya jeshi la polisi kukamata viongozi wa Chadema na hii kampeni yao ya kamata kamata ni kuhakikisha wanazuia maandamano. Lakini sasa, yani ujue jinsi gani tulivyowashika pabaya. Lakini sasa hawatoweza kwa sababu wanaoandamana sio viongozi wa Chadema, wanaoandamana ni wananchi. Maandamano sio ya chama, maandamano sio ya Chadema, maandamano ya kila mwananchi. Maandamano ni ya kila mwananchi ambaye ana uchungu na nchi yake. Kwa hiyo sasa kama wanataka kukamata viongozi wa Chadema, maybe wakamate wananchi, na watawakamata wangapi? Kwa hiyo tusitoke kwenye reli, na siku zimebaki 5 kama tulivyowaambia before kwamba itafungwa network, vitaleta vinini, wataleta vitisho vya hivi. Ni wanaogopa pale walipo, haja kubwa inagonga kwenye ile msumari unaostiri makalio. Kwa hiyo hakuna kurudi nyuma, hakuna jeshi la polisi mnasema kwamba mmemsafirisha John Heche kwenda Tarime. Sasa tunaomba mtuambie ni kikosi gani ambacho kimemsafirisha, ni nani na nani waliomsafirisha Heche mpaka amefika, watuambie walimfikisha kituo gani, muda gani, saa ngapi na yupo wapi. Hizo bla bla kwamba tumemsafirisha kwenda Tarime hatutaki. Sisi tunataka kwamba Mheshimiwa John Heche, au kama mtaki hata kumuita mheshimiwa, iteni Heche, tumemsafirisha kwenda Tarime, alipelekwa na kikosi fulani fulani na gari fulani na akafika sehemu fulani na yupo kituo fulani. Hamtaki kutoa hizo information, basi semeni kwamba John Heche yupo kituo fulani na twende tumkute. Acheni bla bla. Acheni hizo drama zenu, zitawakosti. Kama hamuelewi, mkitaka bakini naye, lakini mwache bila hata kipele au chochote. Tutamkuta bado siku 6 tu kama sio 5 tutamkuta.
Kuanzia sasa nakaa gerezani kwa sababu ya tarehe 29 tu. Kesi imekwisha hapo. Kesi kwisha.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ninaona sana wewe hauna utu hata kuongoza Watanzania, hauna huruma na Watanzania. Yaani wewe uko na haja na tumbo lako kumjaza, na hiyo tumbo hauwezi kumjaza kama sisi hatujakubali uingie hiyo nafasi ya serikali cha kwenda kuwakilisha sisi Watanzania. Na hii hasira ambayo niliona jana ukimwambia mzee mwingine aende achukue mkazi kamsaidie mkeo nyumbani asai. Na tunamwambia Mama Samia, Mama Samia, Magufuli alikaa miaka 6 madarakani akitawala katika taifa letu, na tunasikianga tu wewe ndio ulikuwa makamu wa rais. Bahati mzuri hujai ongea, hujai tamka neno lolote ndani ya hiyo miaka 6. Sijawahi mimi, sijawahi kukusikia. Yaani mara yangu ya kwanza kukuona wakati ulikuwa unaapishwa, kipindi ambayo tulikuwa tumeondokewa na baba. Hiyo ndio siku yangu ya kwanza kukuona wewe Samia. Na unataka leo tukuje kutukalia. Na Magufuli ndo alikutoa Zanzibar. Ulikuwa maskini ya kufa raia, elimu hata hauna, kidato cha 4. Na Magufuli alikuonea huruma kwa sababu ulikuwa chini kabisa. Akakuleta akakuweka hiyo kiti cha urais, ukamuua. Alafu nataka kuja kutukalia kama tako lako. Tutakudinya. Kama hiyo siku hujakimbia kutoka nje tarehe 29, tutakukula mpaka utakufa. Chenzi wewe.
Hatuko hapa kwa sababu tunataka tu kuitoa CCM madarakani. Hatuko hapa because of Chadema. Who is Chadema? Hatuko hapa because of Lissu. Who is Lissu? Ni baba yetu? No, anatulisha. No. Chadema wanatulisha. No, hatuko hapa kupigania chama chochote. Tunachokipigania sisi wa Tanzania, tunachokipigania, tunapigania uwezo wa kuweza kuitoa CCM madarakani, kuirudisha CCM madarakani, kuitoa tena kuirudisha. Tunachopigania ni uwezo wa kuiweka Chadema madarakani, kuiondoa ikituboa, kuirudisha tena kuiweka. Tunachopigania ni uwezo wa kuweka ACT Wazalendo madarakani na kuiondoa na kuirudisha.
Tunachopambania hapa ni uwezo wa kuweza kuweka mbunge wa CCM alafu akapata miaka 5 hajafanya kazi, tunamuondoa. Tunachopambania hapa ni yani uwezo wa kumweka mbunge wa Chadema bungeni asifanye kazi, asituletee maendeleo, tukamwondoa. Tunachopigania hapa ni uwezo wa pale ambapo kiongozi tunalalamika matozo mengi, kiongozi anatuambia kama hamtaki matozo hamieni Burundi. Tunataka uwezo wa kumuondoa huyo kiongozi, ndio tunachokipigania hapa. Tunataka uwezo wa kwamba CAG atakapotuambia mmeibiwa matrilioni yamepotea, matrilioni yenu yamepotea, hajulikani yalipo. Tunataka uwezo wa kuiondoa chama kilichopo madarakani, hayo matrilioni yalipopotea, tunataka uwezo wa kukitoa. Sasa hivi hatuna uwezo huo. Matrilioni yamepotea, yameenda wapi? Kina Abduli wameyapeleka Dubai kwa wanawake zao, yamefanyia nini, yamefanyia nini? Hatuwezi kuwatoa madarakani, hatuna uwezo huo. Hakuna ajira, umeme sijui umefanyaje, hakuna umeme TRA wana harasu watu, yani shida shida, tabu tabu, umaskini umaskini. Hatuna uwezo wa kuwaondoa ili wajifunze. Hatuna uwezo wa kuwafanya chochote. So tunachopambania hapa sisi tunataka wananchi ndio wawe wenye nchi. Sasa hivi Tanzania imeshikwa na kundi la watu 100 tu ambapo wako protected na polisi ya Tanzania. Kundi ndio limeshika nchi.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Ninaendelea kuwafikishia ujumbe wa Mungu watu wote, pia wale wanaomshikilia Balozi Humphrey Polepole, watekaji, watesaji, wote wanaotenda matendo ya kidhalimu, uwe ni wewe unayetenda au yule aliyekutuma. Siku zote hizi nimekuwa nikiendelea kwenda mbele za Mungu na nimeendelea kumsihi Mungu aendelee kuonekana. Sasa leo rasmi ninaanza kuleta sala ambayo ni pumzi ya Mungu mwenyewe, pumzi ya Mungu mwenyewe. Na sala hii kwa sababu ni pumzi ya Mungu mwenyewe, ikawafikie moja kwa moja wote wanaotenda vitendo vya utekaji. Na sitaacha kuwaombea jeshi la polisi. Malaika wa Bwana akaendelee kuwa pamoja nanyi. Malaika mwenye upanga ukatao kuwili akaendelee kuwa nanyi, jeshi la polisi. Popote mnapoenda, pale mnaposhindwa kuwapata watu wadhalimu wanaotenda vitendo vya kiovu katika nchi yetu, malaika wa Bwana atawaongoza na kuweza kujua ni nani anayetenda vitendo hivyo. Mungu wetu halali wala hasinzii, anaona kila kinachoendelea na anatenda kwa wakati. Ninakwenda kuisema sala hii, na sala hii itawafikia moja kwa moja watu wanaotenda kitendo cha udhalimu, watu waliomteka Balozi Polepole na wote waliofanya vitendo vya utekaji kwa watu wasiokuwa na hatia. Ee Bwana, utete nao wanaoteta na watu wasio na hatia kama Balozi Polepole. Upigane nao wanaopigana na watu wasio na hatia. Uishike ngao na kigao, usimame, unisaidie na uwasaidie wote waliotekwa kwa kuonewa na watu wadhalimu. Utoe na mkuki, uwapinge wanaonifuatia na wanaowafuatia watu wasiokuwa na hatia.
Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma wafedheheshwe, kwa jina la Yesu Kristo. Wanaonizulia mabaya wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akawaangushe chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia, katika jina la Yesu Kristo. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu na uwapate kwa ghafla, na wavu waliouficha uwanase wao wenyewe, katika jina la Yesu Kristo. Kwa uharibifu waanguke ndani yake. Na nafsi yangu na nafsi ya wote wanaoonewa itamfurahia Bwana katika jina la Yesu na kuushangilia wokovu wake kwa nguvu na uwezo wa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sala hii itasimama na shuhuda zitatokea kwa nguvu na uwezo wa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Mtanzania mwenzangu, usiache kunisaidia kushare video hii tafadhali. Hata usipo like nisaidie kushare tu. Nimeona listi ya majina ambayo sijui ndo ya hiyo doria mtandaoni, majina kama 300 ya watu ambao wanasemekana kwamba wanalipwa na mabeberu kupindua serikali. Lakini cha kushangaza kabisa nikaona listi ya jina langu pia humo kwamba nimetajwa ni miongoni mwa watu ambao tunalipwa na sijui na mabeberu kwa ajili ya kupindua serikali, whatever. Cha kwanza, nisaidie kushare video ili wafikie hao wanaofanya doria mtandaoni kwamba wajue hata sisi tunafanya doria mtandaoni. Wananyata na sisi tunawanyatia. Hata sisi tunataka tuwajue hao wanaofanya doria mtandaoni akina nani, kwa sababu hata sisi tarehe 29 tukifanikiwa, hata sisi tunahitaji kuwashughulikia wabaya wa hili taifa na watesi wa hili taifa. Kwa hiyo kutoa listi ya majina yetu haijatuogopesha hata kidogo. Ni heri kufa kwa ajili ya haki kuliko kuishi kwa kuumiza wengine. Kwa hatujaogopa hata kidogo. Na mimi ni wasima kamanda, kwa sababu nimeona miongoni mwa wale watu 300 ambao listi yao imetoka, mmoja muda huu wameshaondoka naye. Kwa inawezekana chochote kinaweza kutokea, lakini nisaidie kushare video hii. Chochote kinaweza kutokea, lakini hatujarudi nyuma. Yani hakuna dalili ya kurudi nyuma. Kwa tunasonga mbele kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu tunapigania haki. Sisi hatupindui serikali, tunataka haki, tunapigania haki. So mimi niwatakia wakati mwema, lakini saidieni tu kufikisha ujumbe kwa wao wanaofanya doria mtandaoni. Waendelee tu kufanya doria mtandaoni, lakini wajue doria ziko mbili, iko ya kwao, iko ya kwetu pia. Hata sisi tunanyata nyuma yao kuhakikisha kwamba mwisho wa siku na wao watawajibika kama wanavyowajibisha Watanzania ambao hawana hatia yoyote.
Nimefuatilia na nimeona kwa makini. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi anasema yeye ni amiri jeshi mkuu, kitu ambacho si kweli. Navyojua mimi kuwa amiri jeshi mkuu ni kuhakikisha raia unaowaongoza au unaowalinda wanakuwa salama kwenye nyanja zote. Sasa unajiiteje amiri jeshi mkuu wakati watu wanatekwa, watu wanapotea, watu wanauawa, watu wananyanyaswa kwenye mali zao, kwenye ardhi yao, sehemu ambapo vitovu vyao vimezikwa, alafu nasema wewe ni amiri jeshi mkuu? Watu wanahangaika leo, mkulima wa kule Sirari anahangaika, mkulima wa Mbozi Ndolezi anahangaika. Angalia, watu wakijaribu kuzungumza ukweli wanatekwa, wanauawa. Watu wanadai katiba mpya ni kosa pia, wanauawa. Kwa sababu yako unajiita amiri jeshi mkuu. Mimi binafsi sioni kama kuna haja ya kuwa na amiri jeshi mkuu. Ona, nasemaje? Tarehe 29 ni maandamano kwa ajili ya kulikomboa na kulitetea taifa hili. Maana tumeongea imeshindikana, sasa ngoja tuandamane ili tuseme yale ya moyoni, labda mtatuelewa watawala mliopo. Na niwaombe niwawie radhi tu kwamba tarehe 29 kutakuwa kuna kupiga kura. Na hii sio ombi, ni amri.
Ni amri. Wakristo wote tunajua huyu mama alichotutendea na hii serikali ilichotutendea. Mpaka leo kuna makanisa yamefungwa kwa sababu ya ujinga wa huyu kiongozi aliyepo madarakani. Kwa sababu wachungaji wetu walikemea kutekwa kwetu, kuumia kwetu, wakazungumza, lakini kaonekana wanachanganya dini na siasa. Lakini leo hii kuna askofu mmoja kimbelembele anajiita mchungaji Masanja Mkandamizaji. Kila kuna mikutano yupo muda wote. Je, yeye hachanganyi dini na siasa? Nasemaje? Tarehe 29 kutakuwa hakuna kupiga kura, kutakuwa na maandamano. Hii ni kwa wote. Vijana amkeni, wakina mama, wakina baba, tumechoka kunyanyaswa kwenye taifa letu. Tunahitaji katiba mpya. Tunahitaji mabadiliko ya mtu mmoja mmoja. Leo hii unaenda hospitali, wakina mama wajawazito wanajifungulia chini. Unaenda hospitali madawa hakuna. Halafu nasema nchi na hela. Halafu nasema kwamba tuna rais. Unaenda mashuleni watoto wanakaa chini. Unasema tuna rais. Unasema tuna rais. Huyo mkulima anayelima uwezo tu wa kufikisha barabara huko kwake hamna. Tuongee ukweli. Hebu nenda wilaya ya Mbozi toka Mlowo kwenda Kamsamba, iangalie ile barabara. Toka enzi za uhuru ipo, lakini mpaka leo haina chochote, na ndiko ambako mazao yote yanatoka kule na wanachukua kodi. Ni lazima tuandamane, ni lazima tuseme ukweli. Tumeongea, imeshindikana. Sasa ni wakati wa kuingia barabarani kuandamana, kuzungumza ukweli. Tutakutana tu. We are together.
Leo hii kuna akaunti moja Facebook inajiita Babu Mzanzibari. Hii akaunti ni ya mtu mmoja ambaye tena nahisi huyu mtu ni mtoto wa rais wetu huyu. Hii akaunti ya Babu Mzanzibari ni akaunti ya mtoto anayeitwa Abduli, mtoto wa Mama Samia. Inaponda sana rais wetu mpendwa Magufuli. Eti namwita Kambale leo hii, Kambale. Magufuli unamwita Kambale. Inaandika habari za kipuzipuzi. Na hii akaunti ifuatilieni ndugu zangu, inasababisha watu wana hii akaunti hii ifuatilieni. Babu Mzanzibari, akaunti hii inaponda rais wetu Zanzibari, anasema eti huyu Kambale si hivi na hivi, analiwa anafunzwa Chato, analiwa anafunza Chato rais wetu Magufuli kwa dharau. Imeniuma sana Watanzania.
Ndugu zangu wa Tanzania, nimekuja tena mbele ya kamera hii na nataka nizungumze jambo ambalo limenikaba na linaniumiza sana, linaniumiza kweli kweli. Hili jambo nitalizungumza si kwa sababu ya ubaguzi, ila ni kwa sababu ya uchungu nilionao. Kuna baadhi ya watu wanaumiza sana mioyo, yaani kuna watu wanaumiza sana, na ukiangalia watu hawa ni vijana wadogo sana, alafu ni watoto wa kiume. Wao kwenye komenti zao, yani utakuta wako tu mitano na Samia, ingali wao wenyewe pia hawako salama. Hili jambo linaumiza kweli kweli, linaumiza sana. DM wenye kutoa vitisho ni vijana, wanalipwa vitu vya kipumbavu, pesa ambazo ni za milioni za siku mbili, wanauza maisha yao, wanateseka miaka nenda rudi kwa sababu ya kupewa mlo wa siku moja. Haya ni maumivu ambayo nimeamua niyaseme, na walio wengi ni ndugu zetu Waislamu. Sisemi kwa sababu ya ubaguzi, hapana. Ukija kuangalia kwenye comment utagundua majina mengi ya vijana wa kiume ni ya Kiislamu. Utaona Habibu, sijui Abdalla, sijui Abrahamani, sijui ni hao tu. Ni kwa nini hili jambo linatokea hivi? Kumbukeni hili jambo sio la kidini, hili jambo sio la chama, ni jambo la wananchi tunaoteseka na wananchi wote. Inaumiza kweli kweli, hili jambo kweli nimeshindwa kulivumilia, nimeomba niliseme. Vijana, naomba ni mbadilike. Nyinyi ni watoto wa kiume, mnalo jukumu kubwa, mtadaiwa. Wazee wetu walipambana kwa ajili ya vizazi vyao, ambao vizazi vyenyewe ni sisi. Sasa sisi tunafanyaje ili vizazi vyetu vijue viwe salama? Hili jambo kweli nimeshindwa kulivumilia. Vijana, naomba mbadilike. Vijana wa Kiislamu, hili jambo sio la kidini. Naombeni mlielewe hili. Wangetenda haki Amani ingekuwepo. Sisi hatupo kudai mambo ya dini wala hatumpingi sana kwa sababu ya dini. Hapana. Uongozi ni mbovu, mateso ni mengi, wahanga ni wengi, tushapoteza wapendwa. Kuna wengine ambao tulisema kwamba hatudili na mambo ya siasa, hayatuhusu, kikubwa tunakula na tuna amani na familia zetu, lakini familia zetu wakaziharibu pia pasipokuwa na hatia. Wapo wenye kesi, wapo magerezani, wamepewa kesi za hovyo za kubambikiziwa. Wewe fikiria mtu kama Tundu Lissu kama anaweza kupewa kesi za ajabu ajabu. Sisi tulio chini ni akina nani tusipewe? Tunapinga mifumo mibovu ya ukandamizaji kwa watu wa chini, na sio kwamba tupo kidini. Wapumbavu nyinyi, mbadilike na muelewe mambo gani mnafanya. Comment na comment upumbavu, alafu kiangalia ni mtoto wa kiume mpumbavu kweli kweli. Akili gani hizo mmerisishwa? Na uhakika yaani watoto wa kiume nyinyi ndio mnapaswa kuwa mstari wa mbele. Mnapaswa kuwa mstari wa mbele na kusimama kutetea nchi yenu. Mnashindwa na wanawake na wadada. Kwa nini?
Hili jaribio la leo ni jaribio linalotimiza jaribio la tatu dhidi ya kuuawa kwangu. Kuna watu wananiwinda, nipo katika vita kali sana. Sina fedha, sina cheo, sina ushawishi wowote, sina kitu chochote ambacho naweza kikamfanya mtu anionee wivu mpaka anitafute kuniua. Naomba niongee na ulimwengu wa Watanzania. Kuna namba takribani 4 zipo katika mpango wa kunitafuta mimi, sijajua shida ni nini. Naomba mnisaidie kuongea na hao watu tujue shida ni nini. Kama wananidai niwalipe, kama kuna kosa niliwafanyia niwaombe radhi, lakini kama wananitafuta ili waniue haitowezekana, isipokuwa badala yake tutauana. Ndugu zangu, napitia katika vita nzito sana. Watu wananitafuta, wamenitega mwanamke nimeshindikana, wamenitega fedha nimeshindikana, njia zote wanazozitumia nimezikwepa. Sasa hivi kuna mawili, waniue au tuuane, na sintokubali kuuawa. Kwa kuwa wewe ni Mtanzania unayekemea kitendo chochote cha mauaji dhidi ya Mtanzania mwenzio, naomba mnisaidie hawa watu tuwaulize maswali wanataka nini ili tulitatue. Kama utakuwa tayari ndugu yangu kunisaidia, naomba unisaidie tuwaulize nini wanachokitaka, na wao ni akina nani, ni nani kawatuma, ili tuwashughulikie. Hali ni ngumu, hali ni mbaya. Haya matendo anayonifanyia kesho na kesho kutwa watakufanyia wewe. Sijajua shida ni nini, nimewakosea nini. Sijawahi kuiba, sijawahi kumkaba mtu, sijawahi kumfanyia kitu chochote kibaya mtu. Watu wote naishi nao vizuri. Mtu akidondosha kitu na kiokota nampatia. Mtu akisahau kitu kama nitamuona namkumbusha umesahau kitu fulani.
Tanzania wanatangaza maandamano tarehe 29, ambao tarehe hizo 29 ndo tarehe ambazo kutakuwa na uchaguzi. Wananchi wanasema wataandamana, watafanya maandamano. Wasanii wengi wako bize kusifia serikali ambao watafanya maandamano, ambao ni wananchi wanaipinga hiyo serikali. Wasanii wengi wanasifia tu hiyo serikali. Yaani mimi kitu kinanishangaza, niko nafikiria hiyo siku ya maandamano itakuwaje. Imagine hii kitu. Siku yenyewe ambayo ndo ya kupiga kura ndo siku ya maandamano. Kwa hiyo serikali, jeshi la polisi na jeshi la wananchi watakuwa busy sana kulinda kura, kulinda amani ya wapiga kura, watakuwa busy kulinda mali za serikali. Kuna wananchi ambao wataingia barabarani kuandamana, kuna ambao wataenda kwenye sehemu ya kupiga kura kuweka fujo, kuna ambao wataenda kwenye sekta za serikali kuvunja na kuharibu vitu, kuna ambao wataenda mpaka Ikulu kuvunja na kuharibu vitu. Kwa hiyo polisi itakuwa busy mpaka kiasi kwamba itachanganyikiwa iweke nguvu wapi. Unaona, iweke nguvu wapi kulinda usalama, itachanganyikiwa. Sasa swali inakuja kwa msanii. Msanii wewe ambaye ni msanii, hebu jiulize hii swali. Mfano, hawa majirani zako mtaani wanajua kama unaishi hapo. Wewe kipindi wanatangaza maandamano, wewe unajifanya unaziba masikio, unaisifia serikali. Hiyo tarehe 29, sijui kama utakuwa umetoka kwenda kupiga kura au utakuwa uko nyumbani. Wakisema wao wanaanza na nyumba yako.
Wewe sijui ni Diamond, Harmonize, Rayvanny, sijui Omdimpo. Wakianza na nyumba yako kuipiga mafuta na kuipiga moto na kuibomoa, utakuwa salama? Una uhakika polisi itaacha hivyo vitu vingine vyote ije itume polisi hapo kwa kuzuia watu wasibomoe nyumba yako, wasiunguze nyumba yako? Una uhakika watoto wako watakuwa salama nyumbani? Una uhakika? Yaani kuna watu wanashindwa kula vitu katika vitu ambavyo hawataki kupuuzia. Ni watu ambao ni zaidi ya wawili washakubaliana kitu, usipuuzie. Tena watu ambao unaishi nao ni jirani zako. Katika watu ambao hawako salama ni hao wasanii tena ambao wako wanasupport hicho chama ambacho kipo kwenye madaraka sasa hivi, kwa sababu hiyo siku wewe hautatumiwa polisi, familia yako itakuwa hatarini, nyumba yako itakuwa hatarini, wewe msanii na mali zako na gari zako zitakuwa hatarini. Kitu ambacho mnafanya hali kichafuka, mtakuja kujuta. Mko mnafanya ujinga mkubwa sana. Kipindi hiki ndio kipindi kama utasapoti raia, ilibidi ukae kimya, kwa sababu vita vikikugeukia, hawa raia wakisema leo tunaenda kwa Diamond, ndugu yangu, hey, wakimkuta ni mama yako anakula viboko, wakimkuta ni mtoto wako anakula viboko, nyumba yako inakula moto. Ogopa sana raia wakisirika wakitaka kufanya maandamano. Mimi mnanishangaza sana wasanii wa Tanzania. Yaani ndio vitu tunaviona hivi. Yaani wasanii wa Tanzania wanakuwa, yani sijai kuvionaga nchi yote ile ambao wasanii wako busy kipindi cha uchaguzi, wako busy kutangaza rais. Sijai kuvionaga. Tanzania imekuwa sijui, I don't understand. Mimi nadhani hii tarehe 29 itawapatia funzo.
Mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Mheshimiwa John Heche, ambaye pia amewahi kuwa mbunge, anakamatwa namna ile pale pap, mchana kweupe. Mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani anakamatwa hadharani mchana kweupe pap. Sitaki kuifundisha polisi namna ya kufanya majukumu yake, sababu mimi sio askari, lakini nataka nikuonyeshe side effect kwa upande wa vijana na taifa linalokuja. Wanaona sasa hakuna haja ya kuendelea na ufuatiliaji wa siasa. Kwa maana nyingine inawapa vijana hamasa ambayo ni negative katika kushabikia au kufuatilia au kufuatilia siasa kifupi. Wanakosa sababu, na wanakuja kukosa sababu zaidi wakigundua kwamba huu mchezo wa siasa unafanyika pembeni kidogo ya mochwari, mochwari ambayo ina marehemu wengi sana. Sasa hawa huku wanapiga bomu hapa, alafu wanajisifu wameua, na hawa huku wanajitahidi kuhamasisha hawa maiti wajaribu kuinuka kujitetea. Huu mchezo unafanyika hapa. Kwa hiyo mtu anaamua kuachana na mambo ya siasa, japokuwa kweli siasa ndo ambayo inaamua Kaliua hospitali jengo sehemu gani, sukari iuzwe bei gani. This is too sad. Kulikuwa kuna haja kwa sababu hili taifa la kwetu wote, kulikuwa kuna haja ya waheshimiwa sana mkae muweke maridhiano. Kulikuwa kuna haja hiyo, na kulikuwa kuna haja pia kwa sababu ukigundua kwamba baada ya yote haya mimi nakufa, basi hakukuwa kuna haja ya watu wengine kuishi kama wageni kwenye nchi yao, kama wakimbizi, kama watumwa, afu wengine kuishi kama wafalme. Actually tutaka tuishi tu normal. Na napendezwa sana na utaratibu wa Zanzibar kwamba mpinzani anayefuatia serikali kwa kura, kwa wafuasi, anakuwa miongoni mwa watu waliomo serikalini, kwa maana ya kwamba anakuwa makamu wa rais wa kwanza. Nzuri sana. Wazanzibari wako vizuri sana.
Constable Kenya